Mstari wa 18. Neno lasomeka hivi: Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliumba dunia na kuifanya, ndiye aliifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Neno linazungumza vizuri, ikiwa ndani ya nabii Isaia. Huyu Isaia ni nabii aliyekuwa ameajiriwa kwa serikali fulani, lakini alipoajiriwa akaitwa na Mungu akatumike katika uwanja wa wana wa Israeli ili kuwasaidia wamjuane na Bwana. Na hapa ananena ya kwamba mimi ndiye Bwana niliyeifanya dunia kuwa imara. Kama nabii, kinywa chake kinatumiwa na Bwana ya kwamba yeye ameumba dunia. Na Biblia inasema hakuiumba ikiwa ukiwa. Inamaanisha ya kwamba Bwana aliumba dunia na akaifashion. Kiingereza inasema fashioning, ama kuweka vitu ama kutengeneza vitu ndani ya dunia. Bwana asifiwe. Aliumba dunia akaweka iwe rembo, akaiweka vitu, akaiweka mimea, akaiweka gold, akaiweka mito, akaweka kila kitu naona. Haleluya. Hakuumba ikiwa ukiwa, hakuiumba ikiwa haina kitu, aliumba akaijaza vitu. Halo. Kwa hivyo ni vizuri kujua Mungu yeye ndiye ameumba, na nataka uhesabu kitu moja kwa moja, ile yote unaona, the origin of everything we see, yaani mwanzo wa kitu yote tunaonaga, iwe ni mawe tumejenga naye nyumba, iwe ni mimea, iwe ni ndizi, iwe ni basi, iwe yeye ndiye ametoa. Haleluya. Ili irembeshe, yeye ndiye anatoa mvua, yeye ndiye anatoa kila kitu. Kwa hivyo mtu wa giving, mtu ambaye atajua kutoa, asipojua Mungu ndiye anatoa, anaweza kuwa na shida. Lakini unapofahamu ni yeye mtoaji wa vitu vyote, huwezi zuia, maana wewe kitu ile naye ni sehemu. Whatever you have ni sehemu ndogo, ni sehemu ndogo. Na ndio Bible inasemaga alipoumba dunia, baadaye ndiye analeta mtu, ili mtu sasa aingie kwa vitu, amaneji vitu, lakini vitu vyenyewe vimetoka kwa Bwana. Every gentleman, every lady, yaani kila mmoja lazima aelewe, hata waokovu lazima waelewe hiyo. Yeah? Bwana asifiwe. Mtu mmoja anaitwa Daudi, ndio yeye alikuwa mtoaji sana, David. Maana Daudi alikuwa mtu anatoa, lakini akija kuzeeka na akija kutoka dunia, ndiye alifikiri kujengea sanduku la Bwana mahali yeye mwenyewe. Na Mungu akamwambia, nimeshangaa maana sikufikiri ninaweza jengewa nyumba na mtu. Miaka mingi sijasema nijengewe, hata wakati wa jangwani. Daudi, wewe unanistua. Daudi alikuwa giver, lakini siri, the secret of this man, Bwana asifiwe, ambaye tunaweza chukua. Mwambie mtu aliye karibu nawe siri ya Daudi. Maana kutoa kwako lazima kuwe kuna unabomolewa tu misingi fulani ili sasa iingie. Na sijui nani huyu alimsaidia Daudi. Bwana asifiwe. Sijaielewa maana Daudi alianza mambo yake akiwa mdogo sana. Unajua katika watu kuna watu wanashika Mungu haraka hata akiwa mdogo. Maana juzi nimeona mtoto mdogo anakuja ananisalimiaga, Bwana asifiwe. Kila nikienda ananitafuta, lazima nifungue mlango aniambie Bwana asifiwe. Na baadaye akaniletea mwingine akaniambia obea huyu. Mtoto mdogo ananiambia obea huyu. Kwa nini? Anatukana ili asituka. Na mimi nashangaa Mungu. No one mundu mugima no ararumana ndari na ũru. Yaani unashangaa.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mambo ya siri ya Mungu kumjua ni wewe uchomoe elio. Roho yako ielewe mambo. Ikishaelewa Mungu hauna tatizo, hauna siasa tena. Unakuwa mtu wa kutumika vizuri na huna shida na wale wa siasa pia.
Vizuri.
Hallelujah.
Amen.
When you understand God, ukielewa Mungu hata watu wafanye nini una shida.
Na shida.
Na wewe unapasua. Daudi alinishangaza sana wakati wa miaka ya uzee. Tukimbie hapo katika Chronicle. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 9. Kama umekimbia hapo ndio ninasema kuanzia 11 mpaka 12, baadaye niruke 14 baada 16. Okay, niko hapo 29 and I'm now reading verse 11 to 12. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkono mwako unauweza na nguvu. Tena mkononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, tuko pamoja? Twende hapo 11. Mmefungua Kumbukumbu la no, Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 19, 11, uko hapo? Haya. Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako ewe Bwana, nawe watukuzwa, umkuu juu ya vitu vyote. Hapo moja ndio nataka turudi hapo kama tumefika wote, ambaye Daudi ananena na Mungu na akimwambia habari yake, akimwambia ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote, nataka ushike hiyo, vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Sasa ukishaelewa hiyo, kutoa sio shida. Maana Daudi ni mfalme. Wakati wa uzee nyumba yake ilikuwa ya mierezi, na hiyo wakati huo nyumba hiyo ni ya kifahari sana. Inawezekana alikuwa na nyumba kubwa, nyumba kubwa sana, na ina servant quarter, sijui ilikuwa grade gani ile nyumba aliyokuwa na yeye, akawa hata maadui hawamufikii, amestarehe. Mungu amempa kustarehe. Lakini sikia, maana anataka kujenga na ameambiwa hata asijenge, lakini nini hiyo ilimsukuma kujenga? Nini hii inamsukuma kutoa vitu nyingi sana? Nini itakuwa inakusukuma kutoa fungu lako la 10? Nini hiyo itakusukuma kuleta mabati hata mingi mpaka ujue vitu ni vya nani? Unless you understand, kama hutaelewa ni vya nani, hata tukikugonga na kiboi Ngai mwathani. Unajua watu kutoa hata ukiwashtua ndio sitakagi, maana hakuna haja. Mwizi. Unless they understand things come from God, they are giving in their life will be problem. Kutoa kwao kutasubua mpaka watambue mwenye vitu ni nani.
Eh.
Lakini wakitambua, haleluya, wakitambua hata wakizuiwa, they will just give.
Eh. Amen. Eh.
Maana Daudi aliambiwa, wewe utanijengea pengine kijana yako, lakini anatafuta area ya kufanya, na anaanza kuomba Mungu na kumwambia ile hali ya Mungu, anaongea hiyo hali yake. Yeah. Haleluya. Anamwambia unapoenda botini, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Unaona huyu mtu anatoa vitu na amepanga watu walete vitu, lakini anasema kweli ni sisi tumetoa. Anaenda anasema sisi tunaweza toaje namna hii? Ni vitu ambayo ilikuwa yako tumetoa. We don't own anything. Sisi vitu si vyetu, tumetoa vitu ambaye ni vyako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata saa ile unatoa kafungu, saa ile unatoa kama ni mabati, saa ile unatoa vitu ile unatoa, Wewe ni kupitia ili kupitia, lakini si vyako. It belong to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Things belong to God. Hapa pesa zilitolewa nyingi mpaka watu wanasuiwa. Twende hapo verse 16. Verse 16, unaona verse 16 inanena hivi. Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tulivyoweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. So unaona hiyo ni yako, iko nyingi hapo kwa hiyo maandiko. Yeah? So when you give, hata tunapojenga nyumba hii na wale vijana wetu walituletea vyombo tukasikia vizuri, na ninataka niwaeleze vitu ni vya Bwana.
Ya Bwana.
Haleluya. Na usipoelewa hivyo utakuwa mgonjwa wa kutoaga. Na utaeleza hata watu, utakuwa na hata kundi. Lakini ole wako, maana Daudi iko na watu wa roho ile ya Daudi wako, and they will continue giving kwa sababu si yao na wanatambua si yao, it belongs to God.
Amen.
Haleluya. Vitu ni vya Bwana wa mabwana, hakuna mtu kitu alikuja naye. Haleluya. Unaposoma kitabu ya Samuel, Warumi, mtu akimbia hapo Warumi 11:33 to 36. Nani amekimbia hapo Warumi? Kimbia gani kwa maandiko sana? Na mtu akujaga na Bible hata kama ataonwa ameharibika. Wacha nisome 35 maana mumekaa kama hamjafika. Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye akalipwa tena? Nani aliyempa kitu kwanza ili baadaye? Na 36 inasema, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, viko kwa uwezo wako, tena vinarejea kwako, utukufu unaye yeye milele. Amina. Soma na Kikuyu hapo.
Kana rĩrĩ, nũũ wanamba kũmũhe kĩndũ, nake acoke akarĩhwo kĩndũ kĩu? Amu-rĩ, maũndũ mothe no harĩ we moimire, na gũtũũrio matũũragio nowe, na no kũrĩ we merekeire, nake arogoocagwo tene na tene.
Tukururere hau, si ukururere, si wadarai. Huyu ni Paulo anaongea. Anasema akiandikia kanisa la Warumi, anawaandikia barua na anawatajia mahali vitu ni vya Bwana. Na anasema ya kwamba ni wakati gani vitu ilikuwa kwetu tukapatia Bwana, ama vyote vilitoka kwake ikaja kwetu, maana iko katika hata uwezo wake. Ona, unaposikia iko katika uwezo wake ni kumaanisha ni yeye ameshikilia. Ni yeye ameshishi hata hizo pesa zako. Unasemaga yako. Hata nini ameishikilia. He sustained the creation. Ni yeye ameshikilia vitu baada ya kuviumba. Na sio bure hata Bible inasemaga ya kwamba unaweza weka pesa kwa mfuko ambaye imetoboka. Kainoa tule mfuko wako. Sinakuwa sinaanguka. Zinatoka, zinaenda. Kwa sababu wewe umeshikamana nazo na hutaki kuachilia, na yule ameshishika ni Bwana wa mabwana. So that just inakuondokea. Na Bible inasemaga kuna watu wanahipu vitu ama wanaweka vitu sana, lakini hata baadaye zinaondoka kama upepo, kwa sababu ndani ya mtu huyu hajajua vitu ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Na amekataa naye na hajajua nani ameshikilia. Wapendwa, lazima tujue vitu ilitoka kwa Mungu na yeye ndiye ameshishika. Kama kutoa kwetu hakutakuwa na problem. Hallelujah. Sijui nikimbie Samueli. Kitabu ya Samueli. Samueli wa kwanza 2:7 and 8. Ukimbia hapo kitabu ya Samueli. Kutoa tunasema lazima ujue kwanza Mungu ndio vitu ni vyake, na ili usiwe na shida katika kutoa, uelewe hii dada yangu na ndugu yangu. Huyu ni Hana anaongea maneno haya katika wimbo wake na katika maombi yake aliyoomba.
Baada ya kupewa mtoto, sijui kama uko hapo mstari wa 7 na wa 8 inanena Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha mtu, hushusha chini tena huinua juu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi za utukufu. Kama kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Tusomewe hiyo pia na Kikuyu.
Jehova nĩwe ũkĩaranagia na nĩwe ũtonganagia, nĩwe ũnyihanagia na nĩwe
Ngoja kidogo. Mimi mtu tajiri hawezi nistua. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Na ndio mimi saa ingine nakaa na wao tukiongea unaweza fikiri na mimi niyo. Kwa sababu the secret of riches. Bwana asifiwe. Siri ya utajiri, awe ameokoka awe hajaokoka, ni kwa Bwana. Ni Bwana anapeana vitu. Watu wanasema shetani ana vitu. I'm telling you, shetani devil, yani shetani ni malaika, hana haja na sufuria, hana haja na mang'ombe, hana, ni malaika. Vitu ni vya Bwana. Na shetani hakuumba kitu. Kitu inafanyikaga ni kufanywa confusion, unafanywa vitu yako unakarangwa naye. Vitu ile umepewa na Mungu tu ndio shetani anatumia. Kama kuna mtu maskini ni shetani. Halo? Aiko he mundu muthini wa kango ya ni ngoma. Lakini sasa anachukua vitu. Hata alipoenda na kama mtu akiona mahali shetani aliumba kitu aniambie. Yeye mwenyewe ni kubwa aliumbwa. Na hana kitu, ni malaika na alitolewa hata mamlaka. Tena aligongwa na kuwa kiwete. Aligongwa na Bwana wa mabwana, alinyang'anywa funguo. Sasa tajiri wote Bwana ndiye amemtajirisha. Masikini hata yeye ni mzuri, masikini yote ni Mungu ako hapo ndani. Maana watu wengine wakitajirika watatusumbua. Nakwambia vile atakanyanga hapa. Wewe. Watu wanapewa kitu kidogo, asi afanya uongee. Kai mwathani. Kidogo. Mimi nimetembea tembea na watu na nimekutana na watu. Kuna mtu mmoja ninajua kwao hakukuwa hata kushiba choo ilikuwa shida. Walikula ile naked maize, yani mahindi ambaye haina maharage. Akaolewa na tajiri mahali kuna maroli na matrakta na mabasi. Umeshaona mtu ametoa basi tatu ikifuatana? Na ni miaka ya zamani ya 80s. Lakini huyu mama ni mwadhani. Na mimi nilimsaidia asiolewe na mtu alikuwa mang'aa. Baadaye Mungu akamsaidia. Ni analinga. Kulala kwake hakumbuki hata mzee. Mpaka kanyang'anywa mzee na miti. Saa ingine unakuta shida. Kanyang'anywa na saa ingine unasema ishindwe, haiwezi shindwa. Unalala. Shindwe wewe ndio utashindwa. Anasahau kule ametolewa. Utajiri unatoka kwa Bwana. Nashukuru Mungu siku hizi ananitafutaga. Maana anasikia nahubiri na simkaribii. Haleluya. Ni vizuri kujua utajiri ni wa Bwana. Na mimi ningefikiri vile ninatajirika ndivyo nitapenda Bwana sana. Maana amewachilia vitu. Hata kanisa hili tukiweka mabati tumpende sana, maana ametutoa huko kwa kena, ametutoa huko kwa mbao. Yeye anatutajirisha, tutaweka tiles. Ni Mungu anatajirisha. Ni Mungu anatajirisha hata watoto wetu. Haleluya. Na watatajirika, lakini ni Bwana. Na wafahamu vitu ni vya Bwana. Bible inasema endelea.
Nĩwe ũnyihanagia
Anaweza kukushusha ukijifanya hapa. Hata mimi niitwe majina yote, lakini anaweza kuniteremu.
na nĩwe ũtũganagĩria.
Na ni yeye anainua.
Oyaga mũthĩni na igũrũ
Anachukua maskini juu.
akamũruta rũkũngũ-inĩ,
Anamtoa kwa mavumbi.
mwagi akamuoyaga na igũrũ
Mtu ambaye hakuwa na kitu anamuinua.
akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti,
Anamtoa mahali kwa dustbin.
nĩgetha maikaranagie na anene
Waikaraga na anene.
na magayanage ũikarĩri wa gĩtĩ kĩa ũnene, nĩgũkorwo itugĩ iria itiirĩte thĩ nĩ cia Jehova, na nĩwe ũigĩrĩire thĩ ĩno igũrũ rĩacio.
The pillars. Unajua hii nyumba isimame hii unaona.
Ina pillars. Vikingi imeshika nyuma. Hata isipokuwa hakuna inaanguka tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Lakini mshukuru pastor wenu anajua mijengo kidogo, hamutaangukiwa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ndiye ameshika. Na Biblia inasema anainua mtu kutoka mavumbi, anamfanya akae na wakubwa.
Mavumbini.
Leo nilikuwa kwa mkutano usiku mkubwa sana, lakini nakwambia wale watu nilikuwa nao, kaimwadhani. Wale nilikuwa na wao, ukiwaona, na ninafikiri ataniinua tu Bwana, maana ukiona ndoto na hujatia ugali inakuja kutimia.
Timia.
Ukiwa na maono na sio ya ugali, maana kuna ile ya ugali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine nimeona hata Mungu akinifanyia makuu, lakini ile kitu natakiwa ujue, lazima kila wakati mawazo yako yajiteke ya kwamba mahali nimekaa sasa ni Mungu ananipeleka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara yangu inapoinuka, ninaposikia naitiwa duka mahali, ninapoona ninajenga, ninapoona shamba, he handũ Ngai arandwara.
Ĩĩ nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu ananipeleka.
Ananipeleka.
Ng'ombe zangu vile sasa inatoa maziwa. He handũ Ngai arandwara.
Ĩĩ nĩguo.
Unajua kuna mtu akiweka ng'ombe inakondaga, Ngai mwathani. Nakaa hivi. Na wewe hapa unaweka unaona, oi, hata unaenda kusema Peru. Unakulia chakula hapo. Ujue kuna mkono wa Mungu.
Ĩni.
Maana ni yeye ameshikilia vitu. Ni yeye ameshikilia hiyo ng'ombe isikufe, sinakufaga. Inakaa hivi. Hata kama ina majani. Mungu ameshikilia vitu. Kwa hivyo giving yako kama itatokea, lazima ujue ni Bwana amekuinua. Pengine wewe ulikuwa maid, unaendelea ukiinuliwa. Pengine wewe ulikuwa unakaa unalala kwa gunia, una hata blanketi. Unajua kuna watu wanalala kwa gunia na unajikuja kama mimi sasa nikilala kwa gunia na ni mrefu lazima nijikuje. Lakini Mungu ndiye atakutoa hapo akupeleke mahali pengine.
Amina.
Ulale kwa kitanda inaitwa sijui inaitwa district, inaitwaje hii kitanda? Jamaa moja analala kwa TV. As a doctor man. Kama utanunua hiyo, na kama unaye baka ingine unaendea tarakia na hujalala kwa gunia, huyo ni Ngai ukuoete.
Ĩĩ nĩguo.
Wagĩrĩirwo ũkĩre gĩtanda-inĩ kĩu ũrehe taithi haraka.
Amina.
Haleluya. Urete sadaka.
Sadaka.
Lakini unless ujue ni Mungu, hata nikikwambiaje, na ndio nataka hii maandiko uende usome mwenyewe, maana hata hiyo imenenwa na Sara. No, imenenwa na Hana. Baada ya kuwa ameumizwa sana na kukosa watoto, Bwana asifiwe, na kupata Samueli, ndio sasa anaongea mambo hayo. Maana Mungu amekuja amefungua tumbo yake, sasa anaongezea mambo mengi sana. Kwa hivyo wapendwa, kutoa kwako, Bwana asifiwe. Kama utatoa foundation ya giving, muthingi wako ruta indo, inatakaga ujue Mungu ndiye amekupa. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza Mungu amekupatia sasa, nimeongea habari ya vitu na yote ni yake. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambaye ni muhimu sana, unatakiwa ujue unaye na it belong to God, inaitwa life, uzima, uhai. Uhai.
Uhai.
Sasa ni kuingia ingie, maana ninaweza ongea habari ya vitu uone kama ni bidii yako, ni wewe ulichimba shimo kubwa ili ndizi ikae na ukawe. Wacha nikuambie uhai wako, uhai wako, uhai tuliye naye, it belongs to God and God alone.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili wewe utembee leo, Ili wewe uwe na sound mind, ili wewe uwe sawa, Kuna mkono wa Bwana, maana uhai ni wake. Uhai, moyo. Bwana asifiwe. Jamaa moja alikuwa na vitu vyake nyingi. Bwana asifiwe. Na alipata vitu vyake, sijui nani anajua inakuwa Luka ama Mathayo ama Marko. Huyu mtu alikuwa na vitu akasema, nitapanua ghala zangu. Unajua ukitaka kuwa rafiki yangu ujuaga maandiko, sawa? Huyu mtu alisema atatengeneza ghala yake. Inakuwa Luka ama inakuwa Marko? Ukienda Luka 12.
Kuanzia 15 mpaka 21. Utakuta mtu amevuna sana. Nataka kukuonyesha habari ya kwanza ya kwamba wewe ili hata utembee, ili ukatie vitu vyako na nini, uhai wako ni uhai wa Mungu, si wako. Na Biblia hapa inasema huyu alipoweka vitu vizuri na shamba ilijaa sana. Yeah? Shamba ilijaa sana, na akasema kulingana na vile imezaa nitapanua ghala yangu. Ehe. Na sasa niambie roho yangu ipumzike ile mali. Lakini Bible inasema siku hiyo hiyo ikawa roho ile aliyo naye ilihitajika, maana roho si zetu. Every living soul belong to God. Hello? Moyo, uhai si yetu. Sijui kama mnakumbuka mwanadamu alipoumbwa na matope ili awe hai, nini ilitendeka baadaye? Come on. Yeah? Kwa mapua alipuliziwa akawa kiumbe hai. Wewe unatembeaga na vitu ya mtu na sio mtu mwingine, ni Mungu. Ambao analikaga sana. Yeah? Kitembea hivi kwanza hawa yangi yangu. Wacha nikueleze. Na ni vizuri mtu akiwa yangi asikie furaha, maana Bible inasema furaha. Lakini lazima ujue, na wale ambaye wamezeeka tusionee watu wadogo nini? Maana wazee ni wabaya wasizeeke. We unatembea. Wacha watu wasikie vizuri, lakini kitu iko mtu ajue uhai ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Uhai ni wa Mungu. Na sasa kama uhai ni wa Mungu, mtu huyu alivuna sana. Iko watu zaidi wamevuna hawataki mtu akaribie. Huyu amevuna sana, anapanua ghala, lakini anaelezwa ya kwamba mpumbavu, you are very fool. Wewe ni mjinga sana. Najua ukiita mtu mjinga saa ingine anaona ujinga wakati mwingine ina maana wewe you don't listen. Yani ufanye nini? Uelewi mambo na huwezi kuasa na kuasua. Kuasa na kuasua. Wewe uko kakuni, unaona vitu tu, hujui imetoka wapi. Na sasa anaambiwa mpumbavu, roho yako nataka. Sasa atakula na nini roho ikienda? Tuseme umevuna baadhi zimejaa, hata watu wanasema trakta, usilete trakta. Kumekuwa na mvua kidogo, sasa ndio ina acha iname na izae na iongezeke ni vizuri. Lakini lazima ujue uhai wako ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Uhai wako ni wa Mungu, ili uone mambo vile inaenda. Sasa Bible inasema akatolewa na hangekula, na Bible inasema hivi ya kwamba watu wale wanakuaga si tajiri katika Bwana. Ukisoma 19 na 21 ni hivyo mambo yao itatendeka. Mtu ambaye anatajirika nje na hatajiriki katika hali ya ungu. Tunaweza kimbia hapo Luka. Yes. Luka, nilisema Luka 12. Luka 12. Mko hapo? Mtu atusomee tu ili kutoka 19 na 21. Ehe. Where is reading? Eh? Soma tu na Kikuyu hata.
Na ndĩĩra na ngoro yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage. No rĩrĩ, Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, wee kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ o ũyũ nĩũgwĩtio ngoro yaku, nacio indo icio wĩrahĩire-rĩ, igagĩtuĩka ciaũ? Na rĩrĩ, o ũguo noguo mũndũ atariĩ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wa indo we mwene na ndatongete na ũhoro wa Ngai.
Kisha nikajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyowekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia mpumbavu, wewe usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asiyotajirisha kwa Mungu. Mtu akiwa anatajirika katika mambo ya hapa, Bwana asifiwe, na hatajiriki baada ya Mungu. Yeah? Maana inatakiwa vile Mungu anakutajirisha Mama Faith katika vitu vya hapa, hivyo hivyo uikiana na Mungu zaidi. Bwana asifiwe. The more Mungu anafungua milango, anakupa gari, anakupa nini, hivyo hivyo inataka umuone sana, roho yako ijae. Huyu hakujaa pande hiyo, alijaa vitu na akasema ninaweza kula miaka mingi, sina haja ya kuongezea, bora nipanue gara, niweke dawa ile inawekagwa pepe isitungwa na posha. Juzi niliweka mahindi nikaona vile imetanga, nikasema Ngai mwathani, acha niuze haraka. Haleluya. Maana unaona wanyama wengine weusi wanazunguka hapo, baadaye utakuta unga. Sasa akasema yatanunua atere na hiyo vitu aweke, alafu akulage. Akaambiwa leo, mjinga wewe, roho nataka. Sasa roho ikienda utakula na nini? Utafaa? Unajua ukikufa ni sisi tutatafuta kama ni gunia tutakuweka ama tutafanyaje ama tutakuchoma. Hauna njia yako sasa tena. Hauna maamuzi tena. When you die, you are there. Roho yako inaenda kwa Mungu, maana Bible inasema roho huenda kule kwa yule alitoa. The one who gave. Ukisoma Mhubiri 12:7 inasema roho inaenda. Mwili unaenda mavumbini mahali ulitoka, na roho inaenda kwa yeye alitoa. Haleluya. Kwa hivyo roho yako ilitolewa na Bwana na ni yake. Kwa hivyo unapotoa sehemu ya kwanza ujue ukitoa mali wewe unatoaga ambaye si yako, ilitoka kwa Mungu. Ikiwa kwa mfuko ukasema Ngai, ilitoka kwa Mungu. Na ni vizuri ukiwa na pesa unasifanya hivi. Ndio nawaambiaga hata ukitoa usikuje sana. Maana ukienda kwa duka unatoa, unakupatia ngapi? Umeona nimekupatia? Lakini ukija kanisani unakuja unasoma maandiko ati mkono isijue na hii. Hii inamaanisha usirikage, si yake hivyo. Unajua ni vizuri mniulizane meaning ya scripture. Bwana asifiwe. Yeah? Kwa sababu pesa zote zilitolewa kwa Biblia zinaandikwa hata ni ngapi. Kwani haikuhesabiwa? Lakini yako unakuja mpaka inaharibika. Inabidi tutafutie pasi. Nyoosha pesa, weka hapa. Haleluya. Vizuri. Bwana asifiwe. Ile kitu baya ni kusema niona ule ndutite. Unaona? Hiyo ndio baya. Lakini kutoa pesa kama fungu la 10 na imesemekana ni ngapi inatolewa, hata kwa serikali inajulikana ni ngapi. Baada ya allowances zote inawekwa hapo na inaenda 16%, hata hakuna kuongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema unapoendelea kwa kazi ikipanuka, upanuke katika ufalme wa Mungu. Roho ni ya Mungu. Bible inasema hapo, nimewaambia, roho inarudia mwenyewe. Haiendi hata kwa shetani. By the way, nikupe siri leo. Shetani hana uwezo juu ya roho zetu. Ingawa watu wengine wametumikishwa, roho zote ni za Bwana. Na hata nikupe siri, hakuna mwanadamu ataenda jehanamu, hata wale wamekataa kuokoka, isipokuwa mpinga Kristo na false prophet. Hawa wawili. Lakini wengine wote warogi wa kina Wanugu kina Waizi wote, kabla hawajaenda jehanamu, they will appear to the court. Wataipitia kwa Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Maana roho zote ni zake. Yeah? Unanipata? Roho zote ni zake. Roho zote ni zake. So Bible inasema roho itarudi kwa yule alitoa na mwili urudi mavumbini mahali ulitoa. Sasa roho ni za Bwana. Haleluya. Na ndio unaona hata kitu ya kutoa ya kwanza vizuri, kabla hujatoa hata vitu, it is your spirit. Yeah? Kitu ya kwanza ya kutoa vizuri kwa Bwana ni roho yako. Gundua namba moja ninapofanya summary. Yeah? As I conclude. Wakati wowote inatangazwa kutoa, Ujuage vitu si vyako, ni vya Bwana. Uwe kama roho ile ya Daudi. Namba mbili, ujue roho ndiyo ya kwanza kutoa. Yeah? Unasikia roho yako umeipeana kwa Bwana vizuri. Yeah? Ukaigua ngoro yaku ti yaku. Sasa leo nikikupa pesa kama 100,000, hata uweke biashara, ukiniona unakunywa soda ama ni maziwa ama aje? Unanipata? Nimekupatia 100,000 uendelee na biashara, nikiingia hapo, maana hujui kama nimekuja kuchukua the whole money. Hujui kama nimekuja kuchukua pesa zangu zote, na nikichukua mtaji huo we umeisha. Na ndio unaona ukiona mtu amefanya ubarikiwe, umuheshimu. Muulizage ni maziwa unataka ama ni nini? Sisi roho zetu ni za Bwana. Kikaakaa unanuka. Mtu ananukaga haraka. So Mungu Bwana asifiwe. Tunapomsikia hata anaitisha kitu, hatungojei aitishe. Halo, kwa maana tunajua ni yeye, tunaishi ndani yake na ndani yake twatembea. Haleluya. Tunaishi ndani yake na ndani yake twatembea. Ili mimi nitembee hapa hivi. Oh, haleluya. It is just because the help is from above. Kufanya fanya mikono hivi, nikikufa siwezi fanya tena hivi. Hata anajaribu kuletwa kanisani. Sasa ukikufa uletwa hapa yani. Haleluya. Bwana asifiwe. So unatakiwa ukisikia Mungu usikie kwanza kwa roho yako da. Na saa ingine hata ukiwa na pasta unataka kusikia Mungu haraka. Akikwambia lete, alete. Imetosha, unaweka imetosha. Maana Mungu ndiye jina. Na akichukua uhai hakuna mtu atakuita tena hapa. Utasahaulika, andũ makuaga makariganĩra. Mũndũ agĩrĩirwo gũkua ariganĩre piũ. Na ndũkanagerie kũririkana mũndũ ũkuĩte mĩaka ĩrĩa ũgũtũra gũkũ. Okorwo nĩ ũririkanaga ũkanga kũhoera. Maana wanaendaga mbali sana. Wanahamishagwa mbali sana watoke duniani. Ndio mtu mmoja alisema mabaki ya miaka yangu imetolewa. Anaitwa Hezekia aliyetawala wa Israeli. Kwa hivyo ni vizuri kama Mungu anaitisha kitu, toa kwa haraka, hata kama ni ile tunasema sasa ni ile ya kutoa tupime. Uleta waja kujifanya hapa. Na vile umepimwa. Bwana, na umekaa hivi unapimwa. Unawapi muone kitu? Na unajua tukikutwa kama hatujapimana ni shida. Na wewe unakaa tu na yako hivi. Na unataka kupimwa pumzi, roho inapiga mara ngapi? Na nani aliweka roho? Sasa lakini